بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1443, biidhnillahi taala tutaanza kuanzia kikao cha leo darasa ya risala Talqinu Usul al-Aqidati lil'amma لفضيلة الشيخ محمد بن سليمان التميمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na jina la mwandishi utakuta limetumika Sheikh Muhammad ibn Suleiman At-Tamimi, lakini anayekusudiwa ni al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Ingawa ni katika hikma, hasa katika sehemu ambazo awamu wamelishwa kasumba kuwa al-Imam al-Mujaddid ni mtu muovu bila ya dalili wala hoja hata moja ya kuonyesha uovu wake. Mara nyingine ni hikma kutumia jina hili Muhammad ibn Suleiman At-Tamimi, ni yeye, ili wayapokee yale kheri bila ya kujua yeye. So kuna baadhi ya watu wakisikia Muhammad ibn Abdul Wahhab hapo hapo, hata ukamwambia ni aya na hadithi atakataa. So ndivyo walivolishwa kasumba hizi na ahlul bid'ah wengi katika awamu. Kwa ukienda katika sehemu ambayo watu wamelishwa fikra kama hizo, basi tumia jina hili Sheikh Muhammad ibn Suleiman At-Tamimi, Timimi, Timimi, alafu wasomeshe, utakwenda nao vizuri mwanzo mpaka mwisho. Ah, Sheikh Timimi bana, dalili tu, qala Allah wa qala rasuluhu. Wakishashika kasi usipasi, huyu ndio yule anayetukanwa mnayemwita Wahabi, Wahabi ndio huyu bana. Ah, kumbe urongo mtupu. Mwisho utawasikia wasema hivyo, si kweli, maneno unamsingizia uongo mtupu, mazungumzo maneno ya maana kabisa. Sasa lazima utumie hikma kama hiyo. Ukienda kwenye bia, neno salafi wameliharibu na kulichefua kabisa. Wewe sema wewe ni katika nani? Ahlus sunnati wal jamaa, ambao ndio hao hao salafi. Wewe unasema wewe ni salafi, wewe saa ngapi nilikwambia hivyo? Mimi nimesema mimi katika ahlus sunnati wal jamaa, kumbe ndio hao hao. Lakini sasa watu wamechafua, watu wa bid'a wachafua majina ya ahlus sunna ili da'wa yao ikataliwe. Ndio ukakuta wanaovyuoni hutumia uslubu kama huu ili wale awam wafaidike, kusiwe na kizuizi kitakachozuia wao kufaidika. Moja kwa moja tutaenda kwa muqaddimatu sharih, utangulizi wa mshereheshaji. Qala حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فبين أيدينا رسالة قيمة نافعة لشيخ الإسلام محمد بن سليمان التميمي رحمه الله، سميت بتلقين أصول العقيدة للعامة. Mbele yetu hapa tuna risala nzuri iliyo na faida nyingi ndani yake na manfaa ya Sheikh al-Islam Muhammad ibn Sulaiman At-Tamimi rahimahullah. Imeitwa kwa jina Talqin Usuli al-Aqidati lil'amma. Maana hapa ni kuwalakinisha misingi ya itikadi watu wa kawaida, maana angalau wale awam wapate ile misingi muhimu ya aqida itakayowasaidia katika kufahamu mambo muhimu sana wanaowajibika kuyaitakidi. وقد أحببت أن أعلق عليها لأسباب عديدة. Sheikh Abdul Razzaq asema nimependelea nifanye taaliq katika hii risala kwa sababu kadhaa. Katika zile asbab alizozitaja akasema, السبب الأول أن تعرف هذه الرسالة القيمة النافعة التي تمس الحاجة جدا إليها وإلى أمثالها. Ijulikane hii risala nzuri iliyo na manufaa ambao kuna haja sana kwa risala kama hii watu kuifahamu na mfano wake. Wala siyama fi khidam aljahl al'arid walwasi', haswa haswa katika jahl, kule kutojua kulikoenea mno, kulikozagaa kupana, ni bimaana kutoifahamu na kutoijua aqida sahih ni jambo ambalo limeenea sana katika mujtamaa wetu. Qala wa kathrati shubuhat allati sarafat an-nasa 'anil haqqi wal huda, na wingi wa shubuhat, hoja tata zilizoenea ambazo zimewazuia watu wengi kutokamana na kuikubali na kuifuata haki na uongofu. Wa ani tauhid al-khalis, na shubuhat nyingi ambazo zimewapindisha watu na kuwatoa katika njia ya kuifuata tauhidi iliyo safi kabisa. Wa anil iman ar-rasikh alladhi yanbaghi an yahya alayhi al-muslim wa yamut. Shubuhat nyingi zilizowatoa watu katika imani iliyokita mizizi ambayo yatakikana au yampasa awe Muislamu ataishi nao katika uhai wake na kufia nayo atapofikiwa na mauti. Kama qala ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala sema hakika swala zangu na vichinjo vyangu na uhai wangu na kufa kwangu vyote hivi ni kwa ajili ya Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote, hana mshirika na yeye. Na kwa hayo Kwa hilo ndiyo nilioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au nimeamrishwa kwa hayo na Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ni wa kwanza katika huu umma kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala wa ana awwalul muslimin haimaanishi mimi ndio niliyeumbwa wa kwanza kabla ya Adam kama wanavyosema makhurafi. Sababu neno kama hili pia Musa amelisema, falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Kwa itamaanisha Musa ameumbwa wa kwanza, ana awwalul mu'minin, yeye ndiye wa kwanza katika waumini katika umma wake. Sababu mitume ndio wa kwanza kutangulia katika imani, kutangulia katika kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu yuko khurafi mmoja ametoa hii dalili kuwa ndiyo dalili ya kuwa Mtume sallama ameumbwa kabla ya Adam. Mweza kuamini kuwa kuna watu wasema hivyo, tena muhadhara kamili, na watu waona wampata faida kubwa, subhanallah subhanallah, utasikia Allahu akbar, aona mpata faida kubwa, kumbe adanganywa. Vipi mtoto ataumbwa kabla ya baba? Na vipi yani? Ama zile hadithi zile maudhu' wanazozitumia kuwa Adam alayhi salatu wassalam alivyokuwa ataka kutubia, aliangalia katika arshi akaona imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, sema natawassal kwa jaha, ili mradi tu zile jaha zenu mzitie pale. Natawassal kwa huyu bwana uliyemwandika hapa jina lake, ama kwa Muhammad, umemjuaje Muhammad? Kisha wasema Allah akamuuliza subhanaka hadha buhtanun adhim. Mtu hana haya kumzulia uongo Mola wake. Akamuuliza umemjuaje Muhammad? Nimemuona ameandikwa jina lake katika arshi yako, nikajua kuwa ni mtu mtukufu mno. Wallahi, kwa uongo wenu huu hauzidishi daraja ya Mtume Muhammad sallama ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, wala haitapungua daraja ya Mtume sallam kwa kutosema huu uongo. Itabakia cheo chake ni kikubwa vile vile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usizue uongo katika dini, na ukiambiwa huu ni uongo usiruke ukasema ona wale wamshukisha daraja Mtume sallam. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Msemezea uongo Mtume sallam kwa kukusudia, basi tafuta makazi yako ya motoni kabisa. So kumsemezea uongo Mtume sallam si sawa na kumsemezea uongo yoyote mwingine. Alafu utakwenda wapi na hadithi ya Mtume sallam asema ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam. Kwa hiyo ni mtoto wa Adam, hakuumbwa kabla ya Adam. Na hadithi mnaoitumia hiyo maudhu yagongana kinyume kabisa na Qur'an. Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala atuambia fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi. Hizi kalimat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake amemsamehe Adam nzipi? Qur'an yasema qala rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سورة الأعراف. Allah akawasamehe kwa maneno haya waliyosema baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Sasa hii yagongana na hii aya ambayo iko wazi tu. Haiwezekani hadithi imethubutu kwa Mtume sallam iwe itagongana na aya ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jueni enyi awamu katika mnaowafuata hawa makhurafi kuwa hao hawadanganyeni, hawawaambii ukweli. Na ndio maana elimu ya wengi katika awamu ile chache wanaoshika ya dini pia iko corrupted kweli kweli. Ndani yake kuna uchafu mwingi sana na kutu nyingi sana sababu ya uongo kama huu. Kwa hakuna hadithi kama, mkiwasikia kwenye maulidi watu wa hadithi kama hiyo, nyosha mkono mwambie shekhe wasema urongo, tafuta nyingine, hiyo haiko hadithi hiyo. Maudhu' fabricated, imetungwa na watu kwa ajili ya kuiharibu hii dini. Na asli yake hii Yatokamana na itikadi ya Manasara kama Shahristani anavyotaja kuwa Manasara waitakidi amesamehewa Adam alayhi salam kwa kupitia Isa alayhi salatu wassalam. Sasa hawa wakaona tumuondoe Isa tumweke nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwaiga Manasara. Ndio ikatungwa basi, lakini asili yake ilikuwa ni itikadi ya Manasara kwa Adam aliomba kupitia Isa ndio akasamehewa, na hawa sema alipitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatunga yao sasa kushindana wale. Hii dini hainusuriwi kwa kumzulia uongo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa wa ana awwalul muslimin, haimaanishi kuwa Mtume Muhammad sallam ndio wa kwanza kuumbwa kabla ya nani? Kabla ya Adam. Na hii ya kuonyesha namna gani ahlul bid'ah wanavyoleta shubuhat na wanavyotatiza watu katika mujtamaa. Asababu thani, sababu ya pili ya kupelekea kuisherehesha risala hii au kuifanyia ta'liq, an tu'rafa aljuhud ad-dakhma التي بذلها هذا الإمام رحمه الله في غرس العقيدة وبيان التوحيد وتقرير الحق والهدى من خلال مؤلفات كثيرة ورسائل متنوعة نفع الله تبارك وتعالى بها. Pia katika sababu zilizompelekea Sheikh yasema kufanya taaliq juu ya hii risala ni ili zijulikane juhudi kubwa alizojitolea huyu imam katika kuipanda itikadi sahihi kwa watu na kuibainisha tauhid na kuiweka wazi haki na uongofu kwa kupitia vitabu vingi alivyoandika na risala aina mbalimbali ambazo kwa risala hizo Allah subhanahu wa ta'ala amewanufaisha watu wengi sana, wengi sana. وكان من هذه الرسائل هذه الرسالة التي كتبت لعوام المسلمين وبلهجتهم كما mtakavyoona mbele. Miongoni mwa risala alizoziandika al-Imam al-Mujaddid ni hii risala ambayo imeandikwa kwa ajili ya awamu. Ikiwa uko hapa kwa mfano wewe talib ilm na hunielewi ninachokizungumza hapa, basi wewe watakana uwe katika grupu la awamu. Tena si awamu pia waelewa hii, na ndio maana tukarudi kwenye risala hii. Ikiwa talib ilm itafikia daraja hii pia haielewi, basi arudi aanze kusoma qaida tena upya, kisha aanze kuandika imla zile khati nini pole pole, kisha arudi pole pole mpaka awe talib ilm. Ikiwa hili alielewi, na sasa hivi nitauliza maswali hapa, ikiwa mtu haelewi basi tutamshukisha tena chini zaidi. Tajaribu kutafuta kitabu ambacho ni chini ya hiki. Ikiwa cha awam hakikumfaa, cha nani kitamfaa? Almajanin. Baada ya awam kuna nani? Majanin, kwenda wazimu. Kwa hivyo kuweni chonjo ili muelewe. Ikiwa huelewi hii ya awam, basi itabidi tutafute, na hakuna vitabu vya wenda wazimu sasa, sijui. Wallahu musta'an. Maana naona watu washaanza kutoa macho hapa, wengine kama hawaelewi kuzungumzwa nini hapa. Ankikuuliza swali ukiwa huelewi, basi sijui utafutiwe risala gani wewe ili uelewe. Tuendelee hapa. Na kabla sijaendelea mbele, hii risala ni lazima ihifadhiwe inshallah. Qala wabilahjatihim, yani hii risala imeandikwa kwa ajili ya awam, waislamu wa kawaida, tena kwa lahja yao, wabihududi maqdiratihim wa fahmihim aidan, na pia ikawekwa katika mipaka ya ufahamu wao, ule uwezo wao wa kufahamu wa chini kabisa. فاعتنى بها رحمه الله ببيان الأصول العظيمة والأسس الكبيرة التي عليها بناء الدين وقيامه نصحا منه رحمه الله. وكان عناية كشغلكية katika kubainisha misingi adhimu, misingi mikubwa ambayo juu yake hujengwa hii dini na usimama juu yake. Na hili amelifanya kwa kuwapendelea watu kheri na kuwanasihi watu.
rahmatullahi ta'ala alayhi. Na ukiangalia risala za Imam al-Mujaddid hakuacha tabaka isipokuwa ameandika kitabu ambacho chalingana na lile tabaka, kuanzia awam mpaka tulab al-ilm kwenda juu. السبب الثالث أن يستفيد طلبة العلم والدعاة إلى الله تبارك وتعالى في بيان العقيدة من نهج هذا الإمام وطريقته المباركة التي عظم النفع بها وكبرت الفائدة بين الناس، ili wapate kufaidika wanafunzi na walinganizi wanaolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kubainisha aqida kwa mfumo wa huyu imam na njia yake iliyo na baraka ambayo watu wamenufaika pakubwa sana, faida yake imekuwa kubwa baina ya watu. Wadhālika bi an yakuna hammu talib al-ilmi ifadata an-nas min ad-da'wati as-sahiha, iwe hamu ya yule talib al-ilm kuwafaidisha watu kutokamana na da'wa iliyo sahihi. فإذا احتاج المقام إلى نزول في العبارة وتبسيط الأسلوب, ikiwa itafikia sehemu kuwa ushuke chini katika matamshi yako na utamka zile ibara unazotumia, wa tabsit al-uslub, kuusailisha ule uslubu wako katika kufundisha, wa mura'atin lihali al-muhaddath, na kuchunga hali ya yule unayezungumza naye, fa innahu yatanazzalu ma'ahu bil uslub al-munasib lahu wa biqadri fahmihi. Basi katika hali kama hii atashuka yule mlinganizi ama yule talib alilm na kutumia uslubu unaonasibiana na wale watu anaozungumza na wao na kwa kadri ya fahamu yao. Angalia al-Imam al-Mujaddid alikuwa yuwaweza kutumia lugha fusha kama alivyotumia katika vitabu vingine, lakini hapa kwa kuwa lile tabaka analolikusudia ni watu awamu, akashuka mpaka kutumia lugha ya wale wale awamu ili kuwafikishia ule ujumbe ufike kwao. Na huu ni uslubu mzuri sana, kuzungumza kwa lugha ambayo yaeleweka na watu wa kawaida. Kuna baadhi ya tulab alilm, mtu akisomesha hivi pale pale ndani atakatie vilma vingi vya Kiarabu kwa mfano, na watu wenyewe wazungumza Kiswahili, vilma vingi vya Kiarabu mpaka yule mtu akikaa pale imempita ya kwanza, imempita ya pili, imempita ya tatu, imempita ya nne, mwisho haelewi hata yozungumza nini mtu kabisa. Huyo yazungumza nini huyo? Taban naam. Sasa hapa ni min al-ashya allati haulai mulabbisin yuhibbuna at-talbis, kwa sababu yani wale watu min alladhina baba we basi usomeshe Kiarabu mwanzo mpaka mwisho. Si kuwa ni makosa kusomesha Kiarabu, la sawa, lakini wazungumza na nani? Ikiwa wazungumza na awamu, basi chunga ufahamu wao kwa kadri ya ufahamu wao, au sivyo watatoka watu pale waanze kuzungumza, yule bwana hata hatuelewi wazungumza nini. Kwa nini? Kumbe ampitwa na vile vilma ambavyo umetumia bila ya kufanyia tarjama, wao waelewe kuzungumzwa nini. Liannani ma uhibbu ana ma uhibbu hadhihi al-ashya, lakini wajua tena mambo mengine sasa nasukuma, ansema nini yule jamaa, nini yuwapenda apendi, sikuelewa pale, hueleweki wazungumza nini. Yani kuna watu wako namna hiyo. Unapozungumza na awamu lazima ushuke katika daraja yao ambapo watakuelewa wewe wazungumza nini, ili ujumbe wako ufike. Ama usipofanya hivyo watakusikiliza, lakini hawaoni ile faida katika yale mazungumzo unaowazungumzia. Kwa hili pia lichungwe, na hii faida tuipata katika hii risala, sababu al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi ameshuka katika uslub ambao hata awam aliokusudia watamuelewa azungumza nini. السبب الرابع أن هذه الرسالة تفيد طالب العلم والداعية إلى الله تبارك وتعالى في الأمر الأعظم الذي ينبغي أن يركز عليه وأن يبدأ به في الدعوة إلى الله تبارك وتعالى، Wa an yakuna asasan tubna alayhi ad-da'watu wa tuqamu alayhi. Kadhalika hii risala yampa faida talib al-ilm na mlinganizi anayelingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ile jambo ambalo ndiyo kubwa zaidi ambalo atakikana afanye juhudi zaidi na kuweka tarkizi yake zaidi juu yake na aanze nalo anapolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe ndiyo msingi anaojengea juu yake da'wa na kuisimamisha juu yake da'wa yake, ambalo ni jambo la nini? At-tauhid. Na ndiyo mara nyingi hukumbushana kuwa jambo la kwanza kabisa ambalo litakufahamisha kuwa huyu mlinganizi ni katika walinganizi wa haki ama wa batil, mtizame tarkizi yake katika da'wa iko katika jambo gani. Ukimuona kuwa hana haja yeye na kuizungumzia tauhid na kuizungumzia sunna ya Mtume sallam na kubainisha tauhid na shirk ili watu washikamane na tauhid waachane na shirk, jua wazi huyo hayuko katika mfumo waliokuwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hii ndio da'wa ya mitume, walingania katika tauhid na kuwatahadharisha watu kutokamana nini na shirki. Mtume wa mwanzo mpaka wa mwisho. Na ndiyo njia aliyomfundisha Mtume sallam Muadh ibn Jabal alipomtuma kwenda wapi? Kwenda Yaman. Akamwambia jambo la kwanza walinganie nini? Ayuwahidullah, wampwekeshe Allah katika ibada. Kwa ikawa jambo la kwanza ni tauhid. Huu ndio mfumo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukimwona mtu kila anaposomesha ili jambo la tauhid labda akilitaja imekuja munasaba. Sababu kuna wengine akiambiwa shekhe lenu lile halilinganii katika tauhid, kuna darsa fulani siku moja. Wewe vipi wewe? Hatukukwambia siku moja. Iwe tarkiz iko katika jambo la tauhid. Na kwa kuwa si sana haswa wa hizbiyun, sababu wao ndio wajinasibisha na khurafiyun, hawana habari, wao wako kwenye bid'a zao na shirki wal iyadhu billah. Nazungumza hao wanaojinasibisha na sunna, watizameni katika kufundisha kwao tauhid. Hata hii risala hii ndogo ya awam pia, hata siku moja waishiki hivi angalau wakawasomesha awam, ama angalau wakasomesha alqawaid al-arba'a kwa siku tatu nne hivi akaimaliza, pia amna. Ama akasomesha al-usul al-thalath. Basi mimi nimeyazungumza haya siku nyingi sana, hata mmoja hatokei basi akasema mimi nitawathibitishia kwa yule mrongo nitasomesha. Hako wapi? Asomesha al-usul al-thalatha angalau bwana, ukawafikishia watu tauhid. Angalieni nyinyi vizuri katika mujtamaa wetu, hao mahizbi juhudi yao yote waelekeza katika kuwazungumza nani? Masalafi. Mshaona wamekaa wazungumza kuhusu makhurafi na bid'a wanazifanya. Sisi tulilingania katika, sisi ndio wa kwanza kulingania katika sunna, si muendelee. Mbona mmekwama? Ama mkiwazungumza kuna maslahi fulani yatakatika. Kuna jambo la alwala walbara, sababu wakiwazungumza itabidi wajitenge na wao na kuna mambo fulani yatakatika. Waambieni walinganie katika tauhid bwana. Ikiwa ni katika wasikilizaji wao, wakumbusheni jamaa zenu, waambie kuna kitabu cha Usulu Sunna lilimami Ahmad, hebu tusomesheni. Waambieni kuna Sharh Sunna lilBarbahari, tusomesheni. Kisha mtaona sisi tunaoyazungumza haya ni haki ama ni batil, mtajua hapo. Kama anavyosema Sheikh Rabi' hafidhahullah, bainana wa bainahum alkutub, bainana wa bainahum kutubu salaf. Watoe vitabu vya salaf wavisomeshe, kisha waone awam kuwa haya tunaoyazungumza ni haki ama ni batil. Wallahi wakisomesha vitabu hawa watu wote watajua haki kwa wapi, na ndio maana wavikimbia. Changamoto kwenu bana mahizbi, somesheni usulu sunna lilimami Ahmad, somesheni sharh sunna lilBarbahari, Na mfano wa vitabu hivi vya salaf, Sarih Sunna na vinginevyo katika vitabu vya salaf. Sio akasema basi uweka vitabu viwili tu, hivi ndio viko sana, yani hapo tuzungumzia hivyo, lakini viko vingi sana. Na tauhidi msomeshe al-usul al-thalatha, al-qawaid al-arba', nawaqid al-islam, al-usul al-sitta, angalau watu wafaidike. Kwa hili ni jambo ambalo atakikana mlinganizi alifanyie bidii zaidi kulingania watu katika nini? Katika tauhid. Hii ni sababu ya ngapi? Ya nne. Asababu alkhamis, sababu ya tano mpaka mwisho wa mukaddima insha Allah taala tutakuja kuieleza katika mkao utakaokuja insha Allah taala juma lijalo biidhnillah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.